Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-Inshiqaq. Bado tupo katika aya 6 na kuendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha al-insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ya ayuha al-insan, ewe mtu, ewe binadamu, ewe uliyoghafilika, ewe binadamu dhaifu unayedanganyika na ulimwengu, lazima ujue kwamba innaka kadihun ila rabbik, hakika wewe kila unachokifanya, ikiwa katika ibada, ikiwa katika masala mambo ya dunia, jambo lolote lile lina thawabu au dhambi. Na mjihimize katika kufanya kheri, fastabiqul khairat, mwende mbio sana katika jambo la kheri, kwa sababu kila dakika ikipita na amali unayoifanya wewe inakwenda katika hesabu moja kwa moja katika kitabu chako. Na innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, hakuna kurudi nyuma. Ajwa, nimekosea hapa hapa, bora nibadilishe. Ukishapita unachokifanya, unachokisema, harakati yoyote, basi ujue inakwenda katika hesabu. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Na hii aya nzito sana, kama nilikuwa nikimsikia Sheikh Mustafa Al-Adwa anasema kwamba aya hii alisikia kwamba Ibn Uthaymeen katika fi maradhi mautihi, katika maradhi yake ya kufa, kana yatluha ala firashi, alikuwa akisoma kitandani, ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Najiliwaza kidogo kwa aya kama hii, haya ndio unakwenda na vitendo ulivyofanya na vyote vitu hivi vimeandikwa. Kwa hivyo anakaa binadamu yote lazima ajute kwa jambo la kheri alilofanya, kwa nini asiongeze? Na kwa jambo la shari alilofanya au la dhambi, hata ilikuwa dogo, anajuta kwa nini kalifanya. Ni wakati wa kupitia pitia hesabu zako dakika za mwisho katika maradhi al-maut. Anasema kana yuradidu hadhihi aya, aya hii inamnabahisha mtu, innaka kadihun, unachokifanya kimo katika hesabu na unakwenda ila rabbika, tena kadihun kadha, na ujue kwamba famulaqihi. Na hii ndio inatisha zaidi, utakutana naye, utakutana na kadha yako, taabu yako, kazi zako, ulichokichuma utakutana nacho, kwa sababu katika Qurani tunaambiwa hakuna kinachokwenda bure bwana, kapita bure sana kitu. Utaona huruma ukifanya kosa, mgombana na mwenzio, ile mwenye kuandika maovu anasita kwanza, anangojea kwanza, hasa huenda karudi akatubu ikafutwa lakini kishapita ndio ishapita. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, katika surati Al-Qamar tunasoma wa kullu shay'in fa'aluhu, na kila walichokifanya basi fi zubur, vimo vitabuni, ndani ya vitabu vinaandikwa. Sio hivyo tu, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila dogo na kila kubwa basi kimeandikwa. Ndio kwa maana huku tunasoma faman ya'mal mithqala dharra, kwa lugha sasa dharra ni atom, kwa lugha ya zamani dharra ni kitu kilichokuwa kiduchu kabisa, kiduchu kabisa, ukitii maanani basi nini, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, yarah, ataiona, atakiona kile alichokifanya, ataona amali yake, thawabu yake au dhambi yake. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hivyo Kama ayat chungu zima zimetaja kwamba kila kitu kimedawiniwa. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar man ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kauli yoyote akilafidh akitamka, basi tayari ushapokewa. Raqib atid, wenye kukuchunguza na wenye kuwa makini, wako macho daima. Hal hizi sifa kwa hao malaika au majina yao aqwal, hakuna iliyokuwa wadhih kabisa kwamba inasema kwamba ni majina. Yuraqibuka, wanakuchunguza na kufuata, hakiwapiti kitu. Raqibun atid, hata ndo raqib na atid unao moja kulia moja kushoto, sio hakika, lakini malaika wawili wako. Kwa hivyo wawudhia alkitab, na kitabu kitawekwa. Fatara almujrimina yaumaidhin mushfiqina mimma fihi, watakuwa nini? Wana hofu kubwa kwa yale yaliyokuwa ndani ya kaburi. Fatara almujrimina yaumaidhin inasema katika sura Al-Kahf, wawudhia alkitab, wawudhia alkitab, na kitawekwa kitabu, basi nini? Fatara almujrimina mushfiqin. Na neno mushfiqina hiyo kuna neno shafaka kuonea huruma, lakini mara nyingi inapotokea mushfiqina wanakuwa nini? Kuogopa na hofu kubwa. Mushfiqina ni nini? Kuogopa. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, katika surati Al-Haq. Na wale ambao adhabu ya Mola wao wanaiogopa. Surati nini? Sala Sail. Na kwa hivyo mushfiqina, wayaquluna mushfiqina mimma fi, mimma kutokana na fi vilivyokuwa ndani ya kitabu hiki. Wayaquluna, na wanasema ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, kitabu hiki kina nini hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiachi chochote, si kidogo wala kikubwa, bali huliandika, ila huliandika. Wajadu ma amilu hadira, wakaona yote waliyofanya yamehudhurishwa pale, yote yamehudhuria hapo. Hadhira, yamehudhuria wenyewe, takuhudhurishwa tena hadhira. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Hebu tizama aya kama hii inamalizia nini? Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yeyote. Mola wako mlezi, alafu aliyekulea akakupa hidayah, halafu tena kudhulumu? La wallahi, yahkumu biladl walqist walrahma walfadl. Jua kwamba uadilifu unapita, hala usapita haya, kwa fadhila zangu na rehema zangu na hii nakuongezea. Hadha huwa Allah, hadha huwa rabbu rahma, Mola wa rehema. Kwa hivyo tunaona hizi aya kadha wa kadha na nyingi nyinginezo zinazoeleza namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotunini atunabahisha. Kwa hivyo tunaposoma aya kama hii, na jana tukasema kwamba nini, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule atakayepewa daftari lake kwa mkono wa kulia, na tukaelezea umuhimu wa mkono wa kulia. Asli ya neno kuume ni nguvu na kheri na baraka na kila kitu na yake. Na kwa hivyo ukipewa mkono wa kulia na hapokei mkono wa kulia yule ambaye mkono wake unaweza kunyoka. Usiweza kunyoka haupokei, utazuiliwa, ubanwe katika shingo yake. Huo mkono wa kushoto. Na huo mkono wa kushoto wakati mwingine anashindwa kupokea au anaona haya na upeleka nyuma, utapokea huko huko kwa nyuma, utapewa waraa dhahri. Naam. Kwa hivyo tukasema fasafa yuhasabu hisaban yasira. Tukaelezea jana kidogo kusema kwamba yule mtu ambaye kama alivyouliza Bibi Aisha, na kwa sasa Mwenyezi Mungu anasema nini, fasafa yuhasabu hisaban yasira. Na wewe Mtume ya Rasulullah umesema man husiba udhib, mwenye kuhesabiwa Na kupigwa maqueries na mainterrogation na maswala. Kwa bila shaka maswala kwa mengi, bila shaka lazima kuna malipo yake, kuna adhabu. Kwa hivyo hapa kama ilivyokuja waman husiba udhib, au kwa riwaya nyingine waman nuqisha alhisab halak, akaitiwa katika munakasha, katika nini, katika uchambuzi wa chambuzi, ehe, hichi ulikifanya kwa nini na wakati gani, ilikuwaje, na maswala yanakuwa mazito. Nuqish, yani kwamba hata ile kosa ulilofanya utaulizwa na kwa nini umelifanya na ilikuwaje. Na kwa hivyo hapa halak, ameangamia mtu. Kwa wewe umesema ya Rasulullah, unasema sawa ya sira, akasema, akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inama dhaliki al-ardh, inama dhaliki al-ardh. Al-ardh kuonyesha kitu. Akasema mengi kuhusu ardh. Kuna waliosema kwamba hii ardh ni kwamba Mwenyezi Mungu, inna Allaha, kama hadithi Ibn Umar radhiallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allaha yudni almu'mina fayadhau alayhi kanafahu wa yasturuhu. Hakika anasema Allah atasogezwa yule believer, yule mu'min, yule abd mu'min atasogezwa kwa Mola wake, will be brought close to his Rabb on the day of the resurrection, siku ya Kiyama. Halafu Mwenyezi Mungu fayadhau alayhi kanafahu wa yasturuhu. Halafu anasema nini? Halafu yeye anakuwa anam envelope him with mercy, anamkumbatia au kwa kumficha, kama unaona ndege vile anapomficha kitoto chake vile asipate mvua au nini, anakumkinga na kumlinda. Kwa hivyo anamstiri muumini huyu. Tazama ile peke yake inaonyesha rehma. Hadith Bukhari, hadithi rawahu Bukhari anasema kwamba alafu nini, alafu baada ya kusha kwamba kumfunika ile yote kuonesha masi rahma juu yake, alafu kisha wayasturhu fayaqulu. Haya, sasa ndio tuulizane. Unajua wakati mwingine unapokuwa mtu anakulaumu kwa jambo, hata ile namna ya lawama inakufanyia wewe mwenyewe unacheka na yeye anacheka na huko anakulaumu, kwamba usifikiri na kulaumu, lakini basi ujue tu kama umefanya kosa hili, lakini kwa njia iliyokuwa nzuri kabisa ya kufurahisha, ya kuridhisha, hata nalaumia haisi kama nalaumiwa. Kwa mfano aya inashuka kama vile anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa Allahu anka lima adhinta lahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha unafiki wasende katika vita. Hao kila mmoja anatoa sababu yake wangu, inabuyuta na aura, unasema nini? Mmoja anasema mimi nikiona wanawake wa Kirumi na huku naweza nikafadhaika nikafanya maasi nikafanya, ya Rasulullah niache nikae. Sababu nyingine hata zina maana, lakini hapo haya kaa kaa kaa. Mwenyezi Mungu anambia afa Allah, Mwenyezi Mungu amekusamehe. Sababu amekusamehe hilo kosa gani sijajua bado. Lima adhinta lahu, kwa nini umewapa idhini yao ya kukaa? Unaona, kwa hiyo wakati mwingine inakuwa hata ile nini itab, kulaumiwa kuna kwa sasa huyu mtu muumini anakwenda peponi na rehema za Mwenyezi Mungu wale kumfunika na kumstiri watu wasimwone. Halafu anaambia nini? Anasema fayadhau alayhi kanafahu wa yasturu fayaqulu ata'rifu dhanbi kadha, unakumbuka kosa kadha? Ata'rifu dhanbi kadha, kosa nabii yaqul fayaqul na'am, ya rab, naam nakumbuka. Hatta idha qarrarahu bidhunubihi, anapomsomea dhambi zake zote, waraa fi nafsihi annahu halak, akaona hapa tena kuna kuangamia kwenda motoni. Qala satartuha alayka, satartuha alayka fi dunya, nimekustiria, nimekufichia, wala sijakutangazia duniani. Wa ana aghfiruha laka alyawm, na leo nakughufiria. Hapo tazama ile furaha yake tena. Mara kosa kalifanya, acha kidogo ashtuke kidogo kabla hajaenda peponi. Kwa hivyo fayuta kitaba hasanati, anapewa kitabu chake cha mema. Haya, nenda zako. Rawahu al-Bukhari. Na hadithi nyingine kama hiyo ambayo kwa maneno mengine nakusudia, Inna Allah azza wa jalla yadna almu'min fayadhu alayhi kanafu yasturu min an-nas wa yuqarriruhu bidhunubihi, anamsomea dhambi baada dhambi, ويقول له أتعرف ذنب كذا، أتعرف ذنب كذا، أتعرف ذنب كذا، حتى إذا قرره بذنوبه ورأى في نفسه أنه قد هلك قال فإني قد سترتها عليك في الدنيا وإني أغفرها لك اليوم. Naam, takriban tofauti ndogo, lakini sasa ndo hizi ndo inaitwa nini? Hii ndio waliosema kwamba innaki, alomwambia Bibi Aisha, innama dhaliki al-ardh, al-ardh, kuoneshwa tu hivyo na kuambiwa hivyo, kwa sababu ikiingia masala ya kuulizwa uliza, sio hisabu ya sira itakuwa tena. Kwa hadithi man nuqisha alhisab halak au man husiba udhib. Kwa hivyo kama alivyosema binadamu yote lazima afanye makosa, kullu ibn adam khata, mudhnibin wote, hakuna mtu asiyekuwa na dhambi, lakini wengi za kuwa ndogo ndogo. Kwa hivyo faturidha hadhihi al-amal zake zote kuoneshwa hizi njema na hizi mbaya, lakini hizi tumekufichia na nini, haingia peponi. Na hii kwa maneno mengine kwamba alhisab alyusr kama walivyoelezea baadhi ya ulama, liman lilladhi shab fi alislam, tokea kuondokea udogo wake yeye katika mambo ya ibada, mambo ya dini, mambo ya kheri, mambo ya nini, umri wake wote mpaka nakata roho. Hata hivyo hakosi kuwa na madogo madogo ya nini, ya makosa. Hadha alladhi shab fi alislam amara fihi, umri wake wote, na kama unavyojua khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, kama alivyosema Mtume sasa. Kwa hivyo mbora wenu kila kwa umri mrefu na amali zake zote njema, umri mrefu amali njema, umri mrefu amali njema, huwa anakuwa khairukum, anakuwa ni mbora wenu. Kwa hivyo mtu huyu jinsi kwamba mambo ya kheri mengi anafanya, yale udogoni, yale machache aliyofanya ovu, yansa dhunuba, anasahau dhambi zake, na anapopewa kitabu chake anakiona kitabu kisafi, sahifatun bayda, cheupe kabisa, hakina madhambi, abyad, yaftakhir, anaranda na kutembea na fahari, yaftakhir, na kishaingia peponi. Wafajaa, na ghafla anamjia malaika, anaambia chukua kitabu hichi kilichofungwa, anaambiwa fungua usome. Fayaqulu lahu hadhihi sahifatun yarsiluhu Allahu ilaika, anakuletea Mola. Wayaqulu laka iqra, fayaftah, soma, anafungua. Fayufaja, anashtuka, anaona he, kweli sijaziona hizi dhambi zangu za zamani, sijaziona katika kitabu changu. Fayufaja, anashtuka mshtuko mkubwa. Kullu maasihi mudawwana fiha, maasi yake yote yamo ndani, yameandikwa, yametengwa. Anapoanza kusoma moja baada moja, moja baada moja, hofu inazidi inazidi mpaka anaanza kutetemeka na kuogopa. Hapo basi yule malaika alimpa kitabu, fayaqulu lahu almalak ihda watma'in, hebu tulia, hebu kuwa na usiwe na pupa, tulia kwanza ufurahi, itma'in, inna Allaha amarani idha ra'aytuka fi hadha alhal, bima maana Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikikuona unaanza kubabaika na ustahiki kupelekwa motoni au hata kushtuliwa, basi ujue tu kama uliyafanya hiyo al-ardhi in fa in ma hiya nini al-ardh. Halafu nikikuona umebadilika na rangi ushabadilika, an aqulu laka laqad istahya Allahu an yasaluka anha, Mwenyezi Mungu pia amestahi kukuuliza hayo kwa ile kheri nyingi ulizofanya. Wayaghfiru laka, anakusamehe.
Hii katika laun min alwan hisabu ni yasir, aina ya nini hesabu. Na ikiwa hivyo ni histari hii kwamba nimekustiria duniani kwa hikma kubwa. Leo ingelikuwa kila mmoja akafanya kosa na Mwenyezi Mungu analikashifu mbele ya watu. Yule mtu wa kheri ambaye anasifiwa watu kumpenda na kumtegemea na kunini, leo kaonyesha maasi yake, watu wataacha kumtegemea, hawatafaidika naye, au sio? Mtu kama yule ambaye ana jina katika jamii kwa mali yake, kwa elimu yake, kwa ukarimu wake, kwa hikma zake, kwa misaada yake wa kila aina, halafu akaja kakashifiwa na Mwenyezi Mungu vile imewekwa kwa hikma kubwa kwamba wewe ili ni kwa maslaha yako na maslaha unaoishi nao wapate faida, au sio? Na ingelikuwa makosa tunayofanya inatoa harufu, hakuna mmoja angeweza kukaa na mwenziwe au uongo? Naam. Kwa hivyo hii hisabu ya siri hii ina maana kubwa sana, na fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, na arudi kwa ahli zake na furaha. Hal ahli zake, watu wa nyumbani, ahli zake ni watu wanaoishi nao, waumini wenzake wanaokutana msikitini, wanaokutana katika darasa, wanaokutana katika mambo ya khairat, ahli zake. Na kila mmoja anafanya hesabu yake, yule kishatangulia na yule kishakwenda yuko peponi. Jamani, fulani yuko wapi? Mbona hajaja? Mwenzetu yule. Nasubiria mara huyo kashapita kwenye mlango, anakuja, umqrau kitabia, yaftakhir pale, nimefanya kazi mimi. Huyu mtu anapokuja pale akaingia kwa wenziwe, hebu fikiri wewe, mechi kali final, dakika za mwisho, sekunde 40 30 zimebakia, akipata goli moja tu basi wanachukua kombe, halafu nakuja naingia goli pale. Hebu tizama ile haumu yake, qarau kitabu, tizameni, tizameni, anaporanda katika jamhuri wote na mikono na watoto warukaruka na furaha. Hii picha ndogo tu, lakini yule ambaye anokuja wayanqalibu ila ahli masrura, ina maana kubwa. Kenda kafanya biashara zake, kasafiri huku na huku, karudi na kitita cha faida. Furaha yake vipi anapokuja kwa watu wake nyumbani? Haya, leo safari kila mmoja atanunuliwa gari, atanunuliwa hivi, ata nini, tumepata faida kubwa sana sasa hivi, dola kadha kadha tumepata, biashara imekwenda vizuri. Na kila anajah, kila kufaulu katika maisha inaonyesha namna gani furaha yake mtu na wale wanaoishi nao. Yanqalibu ila ahli masrura. Tazungumza baadaye, wayanqalibu ila ahli, wanaporudi kwa wenzao, ila ahli fakihin, kwa una furaha na kunini katika kuwachokoza waumini na kwa dharau na kwa nini kejeli. Lakini hapa huyo anaporudi katika hali yake peponi, anaingia anakwenda mabio, anatamani kwenda kote pepo nzima. Yaftakhir, fahari kama tulivyosema jana, inakatazwa duniani ili usiwe na ghurur katika amali zako njema unazofanya. Bana, anakaa mtu anakumbuka, nimevaa siku ngapi nimeamka na usingizi na machofu, lakini naliwacha godoro langu naenda kusimama kusali. Pesa zangu ngapi nilikuwa na haja kufanya hizi na hizi, nimezitumia kwa ajili ya hichi na hichi na hichi, kwa ajili ya watu. Nimesoma usiku sana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kupata nifuzu, nipate kazi nzuri, nipate. Nimejitahidi katika mambo ya khairat zote nazikumbuka, hivyo zipite bure, habaa manthura, na ilifaa ikafanya kwa ikhlas nia. Bila shaka haya yote anaposema haum iqra'u kitabia, someni, tazameni, someni kitabu changu kwa furaha. Na yule ndo akaficha wara dhahri nyuma mgongo, anaona aibu kumuonesha mtu yote. Mwenyezi Mungu hataki kuona kitabu chake, kama alivyokuwa akifanya mambo yake kwa kuficha min waraa dhahri, anafanya min waraa nas, na kwa hivyo na kitabu alipokuwa waraa dhahri. Lakini huyu ambaye yaftakhir na haq yahuqa lahu an yaftakhir, ni wajibu wake. Hapo ndio wakati wa fahari, wakati wa kuonesha furaha yako na kwamba sasa hivi hakuna hisabu tena kwamba andike dhambi kwa unaftakhir. La, onesha uko na wenzio.
Na kila mmoja atafanya hivyo, hauqra'u kitabia. Ni jambo ambalo linamfanya mu'min wakati anapopokea kitabu anakumbuka taabu yake yote ya duniani, kadah yake yote ile, na anajua kwamba famulaqihi, atakuta ile na atamkuta Mola wake, na akajitayarisha kwa ajili ya haya yote haya. Lazima huyu yanqalibu ila ahli masrura, atarudi kwa watu wake na hali akiwa na furaha ya hali ya juu kabisa. Naam. Wayanqalibu ila ahli salah, wanangojeana bwana, kila mmoja ngojea result. Na ikiwa ahli mahurun ain wake waliowekewa na wake zake peponi, pia inaweza kuwa watu wamesema hivi na hivi, ahli yake ahli janna. Wayanqalibu ila ahli masrura. Hapo utaona kwamba inapokuja kuelezea wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, na yule ambaye atakayepewa daftari lake kwa nyuma ya mgongo wake, atapotaka kupokea kwa mkono wa kulia, mikono yake tughallu yaminu ila unuqi, napigwa nini mapingu na nini, nazuiliwa kabisa katika shingo yake. Shingo na mambo hii, shingo inabeba jukumu kubwa inafungwa katika shingo, halafu hufanywa mkono wake ukakaa nyuma, tudhau shimaluhu fawqa dhahri, upelekwa mkono ukakaa nyuma. Na wengine wanasema mkono unapita kwenye kifua, unachana kifua unakwenda zake nyuma huko. Limadha yakhudhu kitab min waraa dhahri? Lianna Allah la yuridu an yarah, hataki hata kumuona. Limadha? Liannahu la yastati'u an yulaqi rabbahu, anaweza kumkabili Mola wake hayaan wa khajala, ataona haya, ataona aibu, ataogopa, atakuwa na tera, atageuka. Liannahu daiman kana yafalu al-a'mal min warai nnas, aliyopokea waraa dhahrik kitabu. Tuposoma kule katika aya 101 katika Al-Baqara kuhusu Sura Al-Baqara, tunasoma ni katika 100 kabla ya watabau ma tatlu shayatin. Aya 101 inasema nini kuhusu Mayahudi Bani Israil? Inasema, anasema nini? Nabadha fariqu min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, alipokuja mtume kusadikisha alikuwa nayo. Nabadha fariqu min alladhina utul kitab, kundi moja, fariq min alladhina, waliopewa vitabu, nabadha, walitupa ile, walitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu, utul kitaba kitabu Allahi, wamekitupa waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, bimaana kwa kupuza, wala hata kukiona wala hata kukishughulikia. Kwa hivyo ikiwa unakitupa wala hata kushughulikia, na wewe utapokea kitabu chako waraa dhahri, waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun, kaannahum la ya'lamun, kama hawajui. Na hivi ndio sababu itakuwa kwamba madha limekitupa waraa dhuhurikum, na leo mtapokea kitabu chenu waraa dhuhurikum. Wallahu a'lam. Hizi baadhi ya afkari za maulama wanavyochambua wakasema, atada an yakuna afaluhu min warai dhuhur, amezoea kila vitendo vyake anaona haya kuonesha, basi hufanya nyuma ya migongo, mustakhfiyan, akijificha. Wa akhadha waraa dhahr fihi dhilla, kuna udhalilifu ndani wa mahana na ihana na unyonge. Linganisha wewe apokea waraa dhahri Na khajalan wastihya, anaona haya nini, na huyu hau mqrau kitabi. Hebu linganisha, alinganisha namna aina mbili ya watu, yanqalibu ila ahli masrura na huyu nini, fasawfa yad'u thubura. Inshallah tutasimama hapa, taendelea kesho. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.